Kwa jina naitwa Josephat Kagirwa, ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano na mahusiano Air Tanzania. Tunapenda kukanusha, Air Tanzania tunakanusha kwamba huu uvumi unaoenea katika mitandao kwamba Air Tanzania imesimamisha safari za Geita, yani Chato, si kweli. Ni kwamba safari hizi bado zinaendelea na tangu tumeanza tarehe 9 Januari mwaka 2021 hatujasimamisha wala kusitisha safari za kwenda Geita kutokea Dar es Salaam. Safari hizi zinaendelea na bado tunaendelea. Tunaruka kila siku ya Alhamisi na siku ya Jumamosi na tunaondoka Dar es Salaam muda wa saa 5 na kufika Geita muda wa saa 7 na dakika 10 na kutoka Geita pale muda wa saa 7 na dakika 40. Kila siku ya Alhamisi na kila siku ya Jumamosi kila wiki. Kwa hiyo tunakanusha kwamba uvumi unaoendelea kwenye mitandao kwamba sisi tumesitisha safari za Geita si kweli. Huo uvumi muupuuze, na huo uvumi unaoendelea kwenye mitandao si kweli. Taarifa kamili ndio hii hapa ninayoitoa. Labda nieleze kidogo kwamba uwanja wa Chato uliitwa Geita kwa kutumia mji wa Geita. Huenda kukawa wakati mwingine wanachanganya watu wakisikia Geita wanafikiri kwamba sio Chato, lakini uwanja uko katika mji wa Chato, lakini ule uwanja ulipewa jina la Geita na sisi ndiko tunatoa pale katika uwanja wa Chato, lakini ambao uko Geita. Na tangu tumeanza Januari tarehe 9 mwaka 2021 tulianza na abiria 240 hivi, na tukilinganisha na Januari mwaka huu abiria wamepanda mpaka kwa mwezi Januari mwaka huu tulibeba abiria 358, na unaweza kuona kwamba kuna ongezeko la abiria na tuna maombi mengi ambayo tuongeze angalau siku nyingine ya kuruka badala ya mbili ziwe tatu. Na pia tukumbuke kwamba tunapoanza safari mpya katika uwanja fulani mpya, si rahisi kwamba uanze unapata watu wengi kwa wakati huo. Hizi safari na biashara ya ndege inakwenda inapanda taratibu taratibu, kutokana na watu wanavyoendelea kuelewa kwamba tunaruka kwenda pale, lakini kutokana na kwamba na shughuli zinavyozidi kupanuka kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo hii ruti tutaendelea kuijenga, na ndio maana hatuwezi kuacha. Tunaendelea katika hii ruti ili tuhakikishe kwamba abiria wanazidi kuelewa na kuzidi kuzoea, na sisi imani yetu ni kwamba baada ya miaka miwili mitatu tutajikuta kwamba abiria wanakuwa wengi. Kwa hiyo ninapenda kukanusha kwamba si kweli kwamba tumesitisha safari za Geita. Air Tanzania au kampuni ya ndege Tanzania bado inaendelea kuruka kutoka Dar es Salaam kwenda Geita na kutoka Geita kurudi Dar es Salaam. Japo hizi safari pia tumeziunganisha na safari za kwenda Mwanza. Kwa hiyo tunapotoka hapa Dar es Salaam tunaruka tunakwenda Geita, tunapotoka Geita tunaenda Mwanza, tunachukua abiria tena Mwanza na Geita tunawaleta Dar es Salaam. Kwa hiyo hiyo ndo taarifa ambayo tunapenda kuitoa kwa umma uelewe kwamba hatujasitisha hizo safari za Geita. Rai yetu kwa Watanzania, tunaomba kwamba tuwe wazalendo. Hii mambo ya kuzusha taarifa zisizokuwa na ukweli, tukumbuke kwamba tunajiua sisi wenyewe na kwamba tunaliua shirika letu au tunaiua kampuni yetu. Maana ya kampuni yetu kuwepo ni umuhimu kwamba ni muhimu kwa taifa letu. Tukumbuke kwamba kampuni yetu ya Tanzania ya ndege ni muhimu sana kwa uchumi wa nchi yetu, kwa uchumi wa mtu binafsi, pia kwa watu tofauti tofauti ambao wanakuja hapa Tanzania. Kwa hiyo tunaomba kwamba tuwe wazalendo, na uzalendo wenyewe utokane na kwamba taarifa hizi tukizisikia, tutafute taarifa ambazo ni sahihi kutoka kwenye vyanzo sahihi, kwa mfano kama ofisi zetu za Air Tanzania. Na tunaomba kwamba Watanzania na wasafiri wote tusiache kukata tiketi, tusiache kwenda kufanya booking. Ni kwamba tufanye booking kwa sababu safari hizi bado zipo na hatujasitisha safari yoyote ya kwenda Geita. Kwa hiyo tunaomba kwamba tuendelee kushirikiana. Tuko tayari kutoa taarifa yoyote ile ambayo mnafikiri kwamba mngependa kupata uelewa, ili tuweze kufanya kampuni yetu iendelee kukua. Na kwa kutoa taarifa ambazo hazina uhakika na za kuharibu safari za Air Tanzania, tujue kwamba zinalifanya kampuni yetu isiendelee mbele na izidi kudidimia.
Na tusingependa kampuni hii ididimie. Serikali imeingiza jitihada nyingi sana kuhakikisha kampuni hii inasimama. Kwa hiyo tusaidiane na serikali kuhakikisha kwamba hii kampuni haikwami, hii kampuni inaendelea na inaleta manufaa kwa Watanzania wote, kwa sababu hii kampuni ni kwa Watanzania wote na Watanzania wote ndio shareholder ama ndio wenye kampuni hii ambayo sisi tulioko katika kampuni ni watumishi ambao tunahakikisha kwamba hii kampuni inakwenda mbele.